Dakhala al-Mustafa fi ghurfati Aisha radhiyallahu anha dhata yaumin, siku moja Mtume aliingia katika chumba cha Bibi Aisha radhiyallahu anha. Alipoingia ilikuwa ni zamu ya Mama Aisha siku ile. Mtume ana zamu zake kwa wake zake. Sasa siku hii tunaizungumza ilikuwa ni zamu ya Bibi Aisha kukaa ukewenza kama Mtume anavyofanya kwa wakeze. Alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika chumba kile, fajalasa ala saririhi, Mtume akaamua kukaa juu ya kitanda chake, na Bibi Aisha alikuwa yupo karibu naye. Faqala laha, Mtume akamwambia Mama Aisha radhiyallahu anha, taali ya Aishata, sogea nilipo ewe Aisha, sogea niliko mimi Aisha. Sayyida Aisha akasogea mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia maneno ambayo yameonyesha tahbib, yameonyesha lada qalbi Muhammadan hubban, yameonyesha mapenzi kwa mke wake. Maneno yale anamwambia, ya Aisha, idhani li an aqifa fi hadhihi al-laila lillahi ta'ala, nataka uniidhinishe siku ya leo nisimame kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anataka idhini kwa mke wake Aisha asimame Mtume sallallahu alayhi wasallam lillahi ta'ala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hapa pana funzo kubwa sana ambalo tunapaswa wazee tulichukue funzo hili. Isiwe tu wewe katika nyumba yako unasimama tu usiku pasi na idhini ya kumwomba mke wako. Mwone Mtume mtukufu wa daraja, yuridu al-idhna min zawjatihi, anataka idhini kutoka kwa mke wake. Anamwambia ukipenda nipe idhini mimi ya kusimama katika usiku wa leo nifanye ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bibi Aisha akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammad, anta ta'lamu anni uhibbu qurbatak wa anta tuhibbu qurbati. Sikiliza maneno anayosema Bibi Aisha. Ewe Muhammad, unatambua ya kwamba ana uhibbu qurbatak, mimi mke wako napenda ukaribu wako, wa anta tuhibbu qurbati, na wewe Muhammad unapenda ukaribu wangu mimi. Walakinna fi hadha al-amri adhantuka fi al-qiyam, kwa amri hii nimekupa idhini mimi wewe usali. Ya salam, Mtume anapokea idhini kutoka kwa mke wake ya kwamba nimekuidhinisha kwa ajili ya ibada ya sala, simama na usali. Mtume akasimama kwa lengo la kufanya ibada ya qiyamul layl, akasali Rasulullah. Tunaeleza aliposimama Mtume sallallahu alaihi wasallam baka, alikuwa analia. Mtume analia, amesimama lakini analia, yupo kwenye sala, bukaan kabira, tena analia kweli kweli, kilio kikubwa. Mama Aisha anamtizama tu mume wake katika sala ile. Falamma rakaa baka, aliporukuu pia Mtume amelia. Walamma sajada baka hatta ballalat dumuuhu al-ardha, Mtume aliposujudu analia mpaka machozi yake yameroanisha pale mahala ambapo anasujudia, ardhi imeroana kwa machozi yake. Kinaya ya kwamba baka bukaan kabira, Mtume amelia kilio kikubwa mno mbele ya Bibi Aisha na anamuona. Alipomaliza kusali sasa, Mtume akaulizwa swali, limadha tabki, kwa nini unalia ewe Muhammad? Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma taakhar. Tunakupataje na huzuni na kilio wakati Allah amesamehe madhambi yako yaliyopita na hata yale yatakayotangulia? Kwa nini unalia Muhammad? Mtume akasema, falimadha la abki awala akunu abidan shakura, kwa nini nisilie? Kwani sikuwa mimi mja mwenye kutakiwa kushukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa neema alizonipa? Lakini Mtume akasema, anzala Allahu liya fi hadhihi al-laila ayatin mubarakatin fi surati Ali Imran. Leo Mwenyezi Mungu ameniteremshia aya katika suratu Ali Imran. Mtume akazisoma aya hizo. Zisikilize vizuri aya hizo ewe Muislam. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Sema hadhihi alayat nazalat biya liya fi hadhihi al-layl. Usiku wa leo zimeteremshwa aya hizi za Qur'ani zinazozungumza watu wenye akili ni wale ambao wataangalia mbingu na ardhi na utofauti wa usiku na mchana. Wa huwa alladhi khalaqa al-laila wan-nahara wash-shamsa wal-qamar kullun fi falakin yasbahun, kwamba watu wenye akili ni wale wenye kuangalia hizi ikhtilafi al-laili wan-nahar, usiku na mchana unapotofautiana, na khalqi llahi samawati wal ard, na maumbile ya Mwenyezi Mungu ya mbingu alivyoitengeneza na ardhi aliyoiumba. Tulisoma thumma stawa ila as-samaa wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karha qalata ataina ta'i'in faqadahunna sab'a samawatin faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. Hizi aya zinaonyesha namna gani Mwenyezi Mungu alivyokuwa na kudsia katika maumbile ya kuiumba mbingu na ardhi zake.
Sasa rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak, Mwenyezi Mungu hukuziumba hizi mbingu na ardhi kwa batil, kwa ukosefu. Utakasifu ni wako. Fakina adhaban nar, waja wako madhaifu tunaishi ndani yake, basi tuokoe sisi na adhabu ya motoni. Rabbana, ewe Mola wetu, innaka man tudkhili nnara faqad akhzaita, yule ambaye ataingizwa motoni hakika huyo amejidhulumu. Wama lidhalimina min ansar, na hakukuwa na nusra yoyote kwa aliyejidhulumu. Rabbana, ewe Mola wetu, innana sami'na munadiyan yunadi lilimani an aminu birabbikum faamanna, sisi tumesikia mnadi imani, mnali saada, akiita watu katika hiyo imani, tukaamini sisi. Rabbana faghfir lana dhunubana, basi Mola wetu tusamehe madhambi yetu, wakaffir anna sayiatina, na ututenganishe, ututengulie, utufutie mabaya yetu. Watawaffana maa al-abrar, tufishe sisi na watu wenye akili, watu wema. Innal abrara lafi na'im wa innal fujara lafi jahim yaslawnaha yawma ddin wama hum anha bighaibin. Tufufue sisi na waliokuwa wema, watu wenye akili, ulil albab. Ndio tukasema katika hadithi Mtume alisema thumma inna Allaha khalaqa al-aqla, Mwenyezi Mungu aliumba akili. Faqala lahu, wakaiambia ayuha alaqlu, ewe akili, la ukamilannaka fi man ahbabtu wa la ankusannaka fi man abghadhtu. Akili, mimi nakwenda kukukamilisha kwa ninaowapenda. Wenye mapenzi ya Allah ni wale ambao wanaishi katika ulimwengu huu kwa tahadhari, wanaishi katika ulimwengu huu kwa kinaya, wanaishi katika ulimwengu huu kwa mansib anazowanasibisha nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Qur'ani ilisema wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi alfasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Sasa watu wenye akili huwa wanaochelea na kuogopea kufanya ufisadi, kufanya uharibifu, kufanya matendo kinyume na taratibu alizotuwekea Allah na zile alizokuja nazo mtume wetu mtukufu. Watu wenye akili huwa hawaendi katika mambo ya aina hiyo, ndio maana huziofisha nafsi zao na mambo kama hayo. Anta ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika innaka antal alimul khabir, innaka antal alimul khabir. Angalia huyu mmoja anasema anta ta'lamu ma fi nafsi, wewe unatambua kilicho ndani ya nafsi yako. Wala a'lamu ma fi nafsik, lakini mimi sijui kilichokuwepo kwako. Innaka antal allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbikum falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in qadir. Nanali saada, nanadi imani. Ma qultu lakum illa ma amartani bi, mimi silinganii kwao ya Rab isipokuwa kile ulichotoa amri kutoka kwako. Falamma tawaffaitani, na kipindi umenifisha ukaniondoa katika ulimwengu huu, anta raqiba alaihim, wewe ndio ulikuwa kiongozi wao, wewe ndio ulikuwa ukiwajua wao wako katika hali gani. Anta raqiba alaihim wa annaka ala kulli shay'in qadir, na wewe juu ya kila kitu ni mweza. In tuadhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal alimul hakim. Ukiwaadhibu waja wako usiwaadhibu, wewe ni mtu mjuzi, wewe ni Mola mjuzi na mwenye hikma, unatambua Mwenyezi Mungu, unatambua mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya yote tunayoyafanya katika Masjid Huda Waislamu ni kutafuta vitu viwili. Tunanali saada, tunataka nali saada, nunali inda Allah saada, saadatu darain, ay saadati dunya wa saadati al-akhirah. Tunatafuta sisi furaha ya hapa duniani na huko tuelekeapo kwenye furaha ya kudumu kwa Allah jalla fi ula. Na pia tunanadi imani, watu waitambue imani katika masdar mbalimbali na katika miale miamko tofauti, watu waione imani.
Nini maana ya iman, nini misingi ya iman, na bali ipite katika nyoyo za watu. Lianna al-imana rasikhun yaf'alu al-mu'jizat wa taf'alu al-aajib. Imani utamu wake unafanya miujiza, imani utamu wake unafanya maajabu, ndio maana ya imani. Sasa wako baadhi ya wengi katika vile ambavyo tuwavifikisha kwao wanapata athar kutokamana na kile tunachokizungumza hapa, lakini wako baadhi yao huwa hawaathiriki, bali wanavunja athari kwa watu wengine kwa kile ambacho tunakilingania. Lakini tunawaambia tunanadi saada, tunanadi imani, viwili hivyo tu. Wa asirru qawlakum aw ijharu bi, wache wadhihirishe sauti zao au wadhifiche sauti zao. Inna Allaha alimun bidhati sudur, Mwenyezi Mungu anatambua yaliyomo ndani ya vifua vya watu. Hakuna mtu mwenye kuweza kuizungumzia nafsi ya mwingine. Huwezi kuitangazia nafsi ya mwingine yuko vipi na yuko vipi. Inna Allaha alimun bidhati sudur, Mwenyezi Mungu ndo mjuzi yaliyomo ndani ya vifua vya watu. Ala wa huwa al-khallaqul alimul khabir. Hivi amtambui muumbaji? Anatambua na ana habari ya kila jambo. Sasa yuko vipi mtu au inakuwaje mtu aingie ndani ya kifua chako akiseme yaliyomo ndani ya kifua chako wakati huko katika hali ile wala makusudio yale? Watu wachunge katika sehemu zinazomgusa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika mambo anayoyajua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi yaliyo katika vifua vya watu, yaliyo ndani ya vifua vya watu. Mwenyezi Mungu anajua zaidi yeye kushinda wewe utakavyomzungumzia. Na ukizungumzia ikiwa ni sahihi umemsengenya, na ikiwa si sahihi umemsema vibaya na umesema uongo, na bali umemzulia jambo asilokuwa nalo. Min husni lislamu lmar'i tarkuhu ma la yani, katika mambo mazuri ya Muislamu anapaswa kufuata katika mstari wake kwenda katika sehemu anayopaswa yeye kuelekea, na asiingie ndani ya vifua vya watu akaanza kutafuta na kutajassas. Wala tajassasu, na wala msitafutane ndani. Wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala mwingine asisengenye kusengenya mtu mwingine. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh fattaqu llaha inna Allaha tawwabur rahim. Mtu anapenda vipi kula nyama ya nduguye aliyekufa? Hawezi mtu. Basi asiseme mtu kisichokuwa na uhakika akakizania kwa mtu mwingine, kisichokuwa na ukweli akakizungumza kwa mtu mwingine. Hichi ni kitu cha kibri, kuonyesha kuzungumza kitu cha sifu nas wa yani ghimsu nas wa sifu haq, yani mtu anaikataa haki anawadharau watu. Hichi ni kitendo ambacho Mtume katuambia ni kibaya, jiepusheni nacho na si katika masdari zenu nyinyi Waislamu. Uzuri wa Muislamu, inna min ahsani lkhuluq khuluqin hasan, uzuri wa mtu anaotakiwa kujipamba nao ni tabia njema. Hakika kizuri katika vizuri na ndani ya uzuri basi kunapatikana tabia njema. Inna min ahsani lhusn, inna min ahsani lhasan khuluqin hasan. Mtume alisema katika hadithi, inna aqrabakum ilayya wa inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni manzilatan yawma alqiyama ahasinukum ahlaqa, watu nawapenda watakuwa karibu na mimi kesho kiyama, watu wenye tabia nzuri. Hao ndio Mwenyezi Mungu, Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watakuwa jamban bijambi wa rukbatan birukbati. Mtu mwenye akili au mtu mwenye adabu hazungumzi mambo ambayo katika akili yake hayapo. Na ndio maana yule mmoja anasema, idha nataqa safihu fala tujibhu fa inna fi ijabatihi sukutu min husni alkhuluqi lisani as-sumt. Katika uzuri wa tabia ya ulimi ni kunyamaza kimya. In lam tajid turqa almaqali hamidan tajammala bihusni as-samti tuhmad wa taslim fakam samit yalqa majidu daiman wa kam natiqu daiman tanaddum. Mmoja anazungumza uzuri wa ulimi uweke kimya. La takun thartharan, usiwe yule mtu tharthar, unarembea tu. Hata kama ni mtu alimu, ni mtu hakim, ni mtu adil, ni mtu latif, lakini vyovyote vile utakavyokuwa, basi uzuri wa kinywa ni kukinyamazisha kimya, kwa sababu umeonekana afatu lisanu akbaru, maafa ya ulimi ni makubwa. Zillatu lisani aqwa min zillatu rijl. Sasa wako baadhi ya watu wanavunja athari katika vifua vya wengine wao Kwa sababu anamuona anaathirika na fulani na fulani na